Wakati baba unapambana kuhakikisha familia inaishi mazingira mazuri, lakini kwenye familia mama unakuta yeye ndo wa kwanza kuharibu hiyo familia na isiweze kuendelea kuishi vizuri. Tunaanza movie yetu leo hapa bwana. Mchizi anatoka kazini, ameingia zake nyumbani, mjengo wake mmoja mkali, lakini cha ajabu anapitiliza mpaka chumbani. Bana mkuta mkeo yuko kitandani na muuni mwingine. Yaani mwamba kitanda amenunua mwenyewe, kila kitu anagharamikia mwenyewe humu ndani, lakini bado huyu mwanamke anadiriki kuingiza wanaume humu ndani. Mwamba baada ya kushuhudia hilo tukio alikuwa ni mtu wa pombe, yani ni mtu wa kunywa pombe muda wote. Unajua pale unapokuwa unapambana kuhakikisha familia inaishi katika mazingira mazuri, familia inalala vizuri na kula vizuri, alafu unakuta kwenye familia mama anazingua, aisee inaumiza sana. Mwamba baadaye akawa ni mtu wa kunywa pombe, anakunywa pombe kali bila kuzingatia afya yake wala nini, stress za mapenzi zinamchanganya, anapambana kuhakikisha familia inaishi mazingira mazuri, lakini bado mwanamke anazingua, anaingiza wanaume mpaka ndani. Yaani ameshindwa kwenda kufanya hata gesti, anaamua kuwaleta ndani. Ni dharau ya namna gani? Wanawake sio wanawazaga nini jamani? Mwamba baada ya kuona kupitia changamoto zote hizo, ikabidi apite kwenye madada poa. Kama unavyojua nchi yote madada poa hawa wapo. Mwamba akaja kununua dada poa moja hapa la kwa ajili ya kwenda kujiliwaza nalo. Amekuja hapa dada anajishaua shaua, lakini mwamba akampointi mmoja ambaye alikuwa yuko pembeni mtaratibu, akamwambia bwana, mimi sikutaki wewe, mimi namtaka yule kule yule. Ikabidi amuite huyu mmoja alikuwa pembeni. Bidada anakuja anasogea mpaka hapa, anamwambia kaka, naomba tuongee bei. Mwamba anamwambia ingia kwenye gari tuondoke, tutaongea mbele kwa mbele. Bidada kila akijaribu kuuliza, mwamba anamwambia ingia kwenye gari tuondoke, tuondoke mpaka nyumbani. Hatimaye amefika nyumbani. Sasa baada ya kufika mpaka nyumbani, mwamba anashangaa. Kila akimuita bidada aje kitandani, bidada anazunguka kona kona nyingi. Anakimbilia mara katokea huko, kaingilia huko, mara kaingia chooni, haeleweki. Mwamba anashangaa. Huko chooni unafanya nini muda wote? Kwenye choo changu, sio nyumbani kwako. Unakaa chooni kwangu muda wote unafanya nini? Wewe njoo tufanye kilicho kuleta, nikupe pesa yako bwana uondoke. Bidada anajizungusha tu, haeleweki ana shida gani. Basi baadaye bidada ametoka. Baadaye sasa bidada ametoka, amekuja chumbani, amelala kitandani amejifunika shuka. Mwamba kila akitaka kumgusa, bidada anaogopa, anamwambia unajua kaka, oh subiri kwanza, naomba tafuta kinga. Mwamba kaitafuta kinga ilipo, kaichomoa kinga hii hapa, usipate sababu. Haya, mwamba kila akitaka kupanda, bidada anamwambia unajua mimi hii ndo mara yangu ya kwanza, kikweli sijawahi kufanya hichi kitu, kwa hiyo mimi naogopa. Mwamba anashangaa sasa, yaani hujawahi kufanya hichi kitu yani sasa umefuata nini? Umefuata nini kama hujawahi kufanya hichi kitu? Kwa nini umekubali kuja? Au shida yako nini? Bidada anamwambia unajua mimi nina shida na pesa, nina matatizo, dada yangu anaumwa kwa nahitaji pesa. Mwamba akamwangalia, kutokana na binti anavyoongea anaonekana yuko serious. Mchizi kabidi amuache, yeye amuache kitandani, mwamba akaenda kulala zake sebleni. Asubuhi dada anaamka anamkuta mwenye nyumba kalala sebleni. Kila akimtingisha mwenye nyumba, mwenye nyumba haamki. Bidada ikabidi amkokota ampeleke mpaka chumbani, yeye arudi nyumbani kwao. Bidada nyumbani kwao anaishi na dada yake, na dada yake ni kipofu. Binti anaingia nyumbani, dada anamuuliza, ehe, haya niambie usiku mzima ulikuwa wapi? Umelala wapi usiku mzima? Yaani umeondoka toka jana mapema, unarudi leo saa hizi asubuhi, tena asubuhi yenyewe saa 4. Niambie usiku mzima ulikuwa wapi? Bidada anambia unajua dada, nilienda kutafuta kazi kwa ajili ya kutafuta pesa. Kazi gani za usiku? Unanifanya mimi ni mtoto mdogo? Hebu nielezee, niambie vizuri. Kazi gani ulienda kuipata usiku na kwenda kufanya wewe kazi hiyo mpaka upate pesa? Haya, na hizo pesa ziko wapi? Bidada anambia unajua nimeenda kufanya kazi lakini pesa sijapata, lakini natarajia nitaenda tena nitapata pesa siku nyingine. Bidada anamuuliza kazi gani umeenda kuifanya hiyo usiku? Hem, niambie ni kazi gani unafanya usiku? Bidada akamficha ficha dada yake, ikabidi amwambie tu ukweli. Ukweli dada, mimi nilienda kujiuza kwa sababu nimeona kila nikipambana kutafuta kazi sipati kazi. Kwa hiyo nikaona ni vyema kama nitaenda kufanya kazi ambayo haitakuwa na nini na ugumu mimi kwenda kuomba, sio kuomba kazi kufanya nini. Mimi nimeamua tu kwenda barabarani kujiuza, lakini ndio hivyo. Bidada akashangaa, he? Yaani umeenda kujiuza? Bidada huyu maskini wa Mungu, kumbe dada mwenyewe ni kipofu. Hayo umeenda kujiuza? Yaani unaenda kujiuza kwa ajili ya nini? Unaona yani Bidada alimind kikweli, alimind sana. Yaani unaenda kujiuza wakati mimi mwenyewe ni kipofu na kutegemea wewe. Alafu leo na wewe unaenda kujiuza. Hayo ukipata maradhi nani atakayemuuguza mwenzie? Mimi nakutegemea wewe. Bidada anataka kumpiga hapa anamkosa. Bidada anakimbia. Si unajua mwenyewe ni kipofu, dada yake ni kipofu, kwa anamuonea. Huko nako kwa mchizi huko bidada huko nako kwa mchizi huko demu wake amerudi anakuja kuomba samahani. Baby nisamee, unajua mimi nimekosea, kama unavyojua mimi najua unanipenda, afu na mwenyewe mimi nakupenda sana. Kila kitu nafanya kwa ajili yangu. Baby ni mara moja tu, naomba unisamee, Sitarudia tena. Jamaa kaomba msamaha hapa. Unavyojua tena mapenzi bwana hayaingiliwi, huwezi kumshauri. Kama ni mwamba hapo nakuuliza, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Lakini mwamba aliamua kupitisha msamaha tu, akaamua kumsamehe mpenzi wake. Ndivyo, hakuna cha pekee yako, cha pekee yako ni kaburi. Lakini sasa hivi kaburi yenyewe tunashare baba. Ukilala wewe miaka 5 mbele, tunakuja tunalala wengine. Wewe unasogezwa pembeni, wao ni tunaruka nalo hilo. Kwa mwamba kaomba msamaha hapa, ikabidi akubali, apitishe msamaha tu, amsamehe mpenzi wake tena waendelee. Lakini dai nataka moyo. Nataka moyo sana, yani sio kweli. Yani we, chumba changu, kitanda changu, unakula kwangu, unalala kwangu, unavaa kwangu, kila kitu ni mimi, alafu unanifanyia ushenzi kama huu. Ako dada deki, mimi sikubali. Sasa kuna bidada anaingia baadaye. Bidada anaingia, huyu mke wa huyu mshikaji sasa anashangaa kuna mtu anaingia mgeni, anaingia na mabegi. We nani, we nani? Kila mmoja amjibu mwenzake bwana. Si wasianze kushikana ngumi za nani za mambo, anakuja anakimbilia hapa anaanza kugombelezea. Mtulieni, tulieni, tulieni, tulieni. Mbona mnapigana? Shida ni nini? Huyu anamwambia huyu mwenzake, huyu ananiambia mimi simjui, mimi si anijui, kanikuta humu ndani si ni na nini? Mwamba akamwambia tulieni sasa, wote wawili tulieni. Huyu ni dada yangu na dada huyu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo huyu hapa ni mtu na wifi yake hapo. Kwa hakuna habari ya kupigana hapa. Wifi anashangaa, ina maana huyu ni dada yako. Baadaye mwamba anakutana na bidada Aisha pamoja na dada yake barabarani. Bidada kumuona akataka kama kukimbia hivi, maana anashangaa tena huyu mwamba nimekutana naye huku tena. Bidada yake mwamba kila akiongea bidada ifanya hamjui. Dada mtu ana force, kwani huyu nani? Mwamba anambia mimi rafiki yake na mdogo wako. Kiukweli siku ile alikuja nyumbani kwangu usiku, nilikuwa mimi nina stress, kichwa kilikuwa kinaniuma, alinisaidia kunipoza maumivu, lakini pia alinisaidia kufanya usafi nyumbani kwangu. Hivyo kuna pesa nilitarajia kumpa. Hivyo kuna pesa nilitakiwa kumpa lakini sikubahatika kumpa kwa sababu hatukuonana. Wakati anaondoka mimi nilikuwa nimelala. Bidada anambia dada yake tuondoke bwana, tuondoke mimi hapa bwana. Dada anambia kwani tuondoke, usafiri umefika? Mama anambia mimi nina gari naweza kuwapeleka popote mnapotaka, msijali, gari langu liko pale, mimi naweza kuwapeleka popote mnapotaka, mimi nawapeleka tu fresh bure. Dada anashangaa, huyu ana gari, ana gari kweli? Tuondoke mdogo wangu, sasa tumepata lift hiyo hapo. Bidada hataki kwenda na gari la huyu mshikaji. Basi mshikaji ikabidi awapakie hapa, awapeleke mpaka hospitali. Baada ya kuwapeleka hospitali akawarudisha nyumbani. Kurudisha nyumbani, mwamba wakati anaondoka anaacha na chochote kitu hapa, bidada anakataa, anamwambia tunashukuru kwa msaada uliotufanyia, kutupeleka tu hospitali bure na kuturudisha nyumbani, huo ni msaada tosha, tunashukuru. Hiyo pesa yako ni vyema ukaenda kuweka mafuta kwenye gari yako, ukaongezea mafuta kwa sababu kuna safari zingine unatakiwa kuzifanya, safari haikuwa ni ya kwetu tu peke yake. Mwamba baadaye amerudi nyumbani, ikabidi leo sasa amweke dada yake chini na amwambie ukweli kwamba kipo kilichotokea hapa nyumbani yeye na mchumba wake. Akamuelezea dada yake kilichotokea, kwa bana, mimi wiki moja nilikuwa nimepata safari ya kikazi, lakini wakati narudi nyumbani, huwezi amini mdogo wangu, nimemkuta wifi yako yuko na mwanaume mwingine chumbani kwangu, kitanda cha kwangu, nimekuta yuko na mwanaume. Kwa hiyo hicho kitu kinaniumiza sana akili kiukweli. Yani kuna muda nahisi niko sawa, lakini kuna muda najiona siko sawa kabisa. Yani hicho kitu kinaniumiza sana akili. Bidada anashangaa, kaka, yani mtu umemkuta na mwanaume chumbani kwako, alafu umemsamehe na unaendelea kuishi naye. Mwamba anamwambia, nimemsamehe kwa sababu ameniambia ni mara moja tu. Sasa kama ni mara moja mimi sinabidi nimsamehe. Bidada akamwambia, sikia nikwambie kaka. Yaani nikwambie ukweli, sisi wanawake hatuchiti mwanaume mara moja. Na ukiona mpaka mwanamke kapata ujasiri wa kumuingiza mwanaume chumbani kwako, ujue amefanya zaidi ya mara moja. Yaani hakuna mwanamke anaweza kupata ujasiri wa kumchiti mwanaume anayempenda pasi na sababu yoyote. Mwanamke akikuchiti ujue kaamua. Yaani hakuchiti tu bila sababu. Huyo kuna sababu na aliamua kufanya hivyo, si kwamba amekosea. Na haiwezekani aje afanye mpaka nyumbani kwako. Yaani ina maana alishafanya akazoea. Na ndio maana mpaka sasa hivi anafanya mpaka nyumbani kwako, kwa anakuzoea, yani aona wewe hufanyi chochote, umuhofii lolote. Kaka, huo ni ujinga. Wewe mwanamke atakuua. Ni bora umuache mapema ukatafuta option nyingine ya pili. Lakini ukimng'ang'ania wewe mwanamke, leo amefanya madogo, unaona ni kidogo, lakini atakuja kufanya tena mengine makubwa. Atakuja kufanya mengine makubwa na mengi zaidi ambayo yatakutesa na yatakuumiza zaidi ya hivyo unavyoumia sasa hivi. Basi mwamba baadaye ikabidi amuite mchumba wake, amwambie bwana, kiukweli mimi nimekaa kila nikifikiria, nimejitahidi kusahau, nimejitahidi kusamehe, lakini naona moyo wangu bado, yani kusahau ni ngumu, siwezi kusahau kile kilichotokea. Hivyo basi mimi naomba wewe ukusanye kila kilichokuwa cha kwako na uweze kuondoka nyumbani kwangu, uniache nyumbani kwangu mimi na dada yangu, nitaendelea kuishi na mdogo wangu humu ndani, lakini wewe sikuhitaji tena. Nenda tu, kwa sababu nafsi yangu haiko radhi kuendelea kuishi na wewe. Bidada anashangaa, Jamani, mimi si nishakuomba msamaha na tukakubaliana kabisa umenisamee. Mwamba anamwambia ndo hivyo, uliniomba msamaha. Mwamba anamwambia ndo hivyo, uliniomba msamaha na nilitamani kweli kukusamea, lakini moyo wangu una sita, kila ninapojitahidi kusahau na yani siwezi kusahau. Bidada ikabidi akakusanya mabegi yake aanze safari ya kuondoka humu ndani, watu hawamtaki. Haya bana. Baadaye sasa mchizi akakutana na Sofia. Akamuuliza Sofia, nini tatizo la dada? Kwa nini dada ni kipofu na matatizo haya yameanzaje? Sofia ikabidi amuelezee dada matatizo yameanzaje. Dada alipata ajali pindi wazazi wao wako hai, lakini ajali hiyo ilipelekea kuwapoteza wazazi wao na dada yake kuwa kipofu, lakini inawezekana kupona. Tatizo ni kiasi cha pesa kinachohitajika ni kingi, na wao kiasi cha pesa kwa wakati huu hawana hiyo pesa ambayo inatakiwa kwa ajili ya kwenda kufanyia matibabu ya dada yake. Kwa hivyo amekaa tu anamsikilizia Mungu, ndo kama hivyo anafanya kazi zake ndogo ndogo, lakini kazi hazimkizi vigezo vya kumfanya apate pesa za kuweza kumtibia dada yake. Basi mama akamwambia mimi nitafuatilia, alafu nitajua tunafanyaje kwa ajili ya kuweza kumsaidia dada. Kama inawezekana mimi pakusaidia popote mimi nitasaidia, kama ni kiasi cha pesa cha kutoa mimi nitatoa, ila mradi dada awe sawa. Mimi nitafurahi pia kumuona dada anakaa sawa. Ni surprise. Bibi Aisha akashangaa, ni big surprise. Yaani dada yangu unaweza kumsaidia akatibiwa na akapona. Mwamba akamwambia kama kuna uwezekano mimi kumsaidia na akapona, basi mimi nitamsaidia, ila ni kwa uwezo wa Mungu. Nitajitahidi pale ambapo naweza, nitafanya kile ambacho nakiweza. Sasa baadaye wakati Mwamba ameshaondoka, bibie huyu mpenzi wake na mshikaji, kumbe amemvizia mshikaji nyuma nyuma, anaendaga wapi mpaka amegundua mshikaji anapoenda na kuja kwa Sophie. Akamsimamisha hapa Sofia na kumwambia, bwana nisikize nikwambie, yule mwanaume unayekufanya wewe unaendelea kutembea naye, yule ni mwanaume wa mtu na mimi ndio mwanamke wake. Hivyo basi naomba ukae mbali na mwanaume wangu. Bidada anashangaa, mwanaume wako ni nani? Bidada anambia mwanaume wangu ni yule Bazi unayezunguka naye wewe. Bazi ni mwanaume wangu mimi. Hivyo naomba uachane naye kuanzia sasa hivi, sitaki kukuona naye. Bibi anashangaa, kumbe Bazi ana mke na mimi sijui. Akaambia samahani mama, mimi Bazi sio mwanaume wangu, Bazi ni rafiki yangu tu. Tumekutana tu kwenye kimazabe mazabe na hivyo ndo tunasaidiana, lakini sio kwamba ni mwanaume wangu, hapana. Bibi akamwambia ndo hivyo nishakwambia sasa. Na kama unataka matatizo endelea kuwa naye karibu. Yaani sitaki uwe naye karibu, ukaribu naye acha kabisa. Sofia akabaki anashangaa. Sofia kati anashangaa, anakuja dada yake hapa Zainab. Zainab anamuuliza, Sophie kuna nini? Mbona kama nimesikia kuna sauti ya mwanamke hapa mnazozana, kwani shida ni nini? Sophie akamwambia ni mwanamke wake na Bazi amekuja ameniambia kwamba mimi nikae mbali na Bazi, na Bazi alikuja kuniambia kwamba anahitaji kukusaidia wewe kupona. Sasa ananiambia tena mimi nikae mbali na Bazi, kati Bazi ameonyesha msaada, ameonyesha kutoa msaada juu yako. Mimi sasa ananiambia nikae mbali naye, mimi sijui hata nifanyaje dada. Yaani kiukweli ananichanganya sana. Dada akamwambia, sikia mdogo wangu, kama mimi kupona nitapona kwa uwezo wa Mungu, kwa kudra zake Allah ndio atakayenisaidia mimi na nikaweza kupona. Lakini kama pia Mungu amepanga mimi nisipone, basi haina shida, hata tufanyaje, hata tuhangaike vipi, hatuwezi pata suluhisho la ugonjwa wangu mimi nilionao. Hivyo basi kama Bazi yeye ameamua kuja kujitoa kwa ajili ya kunisaidia mimi, sawa, lakini yeye kama mwanamke wake ameona sisi tunaweza kufanya lolote baya kwa Bazi, basi inabidi tuwe naye tu mbali. Mimi tena sitahitaji msaada wa Bazi wala nini ili niweze kupona. Yani kama Mungu ameamua kunisaidia, Mungu atanisaidia kwa namna nyingine yote, atashushwa hata malaika kuja kunisaidia. Ina maana lakini huyu Bazi sisi inabidi tuwe naye tu mbali. Sasa Bazi baadaye ikabidi aje na dada yake, maana akashaona mambo yashakuwa mazito huku, inabidi aje na dada yake kwa ajili ya kuja kusuluhisha hapa, kuona kwamba kwa namna gani anaweza kurudi sawa na kuzungumza lile jambo la kuhusu yule mwanamke, kwamba yule sio mwanamke wake, mwanamke yule alikuwa ni mwanamke wake wa zamani, lakini kwa sasa hivi haipo naye kwenye mahusiano. Hivyo yule mwanamke ndio ana force kuwa naye kwenye mahusiano, lakini Bazi alishachana naye kwa sababu alimkuta na mwanaume ndani kwake. Hivyo Bazi akaona bora kumwacha kuliko ni kuendelea kufuga jitu ambalo halithaminiki ndani. Basi akaongelewa hapa yakaisha. Baada ya mambo yote kuisha, leo basi amekuja na taarifa mpya na kuambia kwamba bana, nimeshafuatilia process za operation na inasemekana operation inawezekana. Hivyo tumepewa wiki moja kwa ajili ya kujiandaa na operation. Hivyo dada inabidi ajiandae wakati wowote na muda wowote Anaenda kufanyia operation na atarudi kuwa sawa na atapona kama kawaida. Dada ikabidi amuulize, samahani Bazi, sisi ni watoto wa kike, umeamua kutusaidia. Je, unatusaidia kwa lengo gani? Yaani kipi hasa kinakufanya wewe utamani kutusaidia? Bazi akasema, mimi nawasaidia kwa sababu ya moyo wangu umetamani kuwasaidia, lakini pia licha ya kuwasaidia, kiukweli mimi nimetokea kumpenda sana Sophie. Toka first night nimekutana na Sofia kwa mara yangu ya kwanza, lakini alinisaidia vitu vingi, alinibadilisha vingi. Hivyo basi Sofia ni mwanamke ambaye nimeona kabisa ana deserve kuwa mke wangu, ana deserve kuwa mama wa familia yangu. Kwa hiyo ninafanya haya yote ni moyo wangu umetamani kufanya, kutoa msaada, lakini pia moyo wangu umetokea kumkubali sana Sofia. Hivyo kama itawezekana kwa namna moja ama nyingine, mimi nimempenda Sofia. Kama dada utakuwa radhi kupitisha hilo, sawa, mimi niko tayari kupigishwa goti na kuozeshwa Sofia. Baadaye mchizi yuko zake nyumbani, dada amekuja mpaka chumbani. Dada yake akamuuliza, kesho ndio siku ya operation ya dada yake na Sofia. Mwamba akamwambia, ya, kesho ndio siku ya operation ya dada yake na Sofia. Dada akamuuliza, naomba nikuulize swali moja. Hivi ni kipi hasa kinakusukuma wewe kufanya hili? Mwamba akamwambia, ninafanya kwa sababu nahitaji kufanya. Hivyo sina sababu nyingine ambayo inaweza kunifanya mimi nikakupa zaidi ya hiyo. Nahitaji kufanya hivyo na ndio maana nafanya. Dada akamwambia, sawa, kama umeamua kufanya hivyo, okay, it is okay, maamuzi ni ya kwako. Uwe na usiku mwema, mimi naondoka kulala. Mwamba ikabidi amwambie dada yake naye pia usiku mwema, arudishe usiku mwema. Leo ni siku ya operation ya dada, hatimaye imefika. Dada akaja kuchukuliwa, amepelekwa kwenye operation. Hatimaye Mungu amebariki, operation imeenda salama kabisa salmini. Dada amerudi na macho yake salama, anaona kabisa. Dada amerudi anaona, ikabidi awaache wawili sasa wapenda nao, Bibi Sophie na Mwamba Bezi. Mwamba Bazi kama Bazi. Ikabidi aachiwe mtoto Sophie, mtoto wa kishombeshombe, mtoto white. Ikabidi aachiwe akae naye, dada akajiongeza. Mwamba ikabidi aombe appointment kwamba bana, mimi naomba kama kuna uwezekano kesho uweze kuja nyumbani ili nikupikie chakula kizuri kutoka kwenye mikono yangu. Bidada akashangaa, upike? Yaani wewe basi unaweza kupika kweli? Basi akamwambia ukija nitakusurprise. Mimi napika tena, napika hasa, napika kuliko hata mwanamke. Basi bibi akasema sawa, kama kweli unaweza kupika, mimi kesho nitakuja nyumbani kwa ajili ya kula chakula utakachokipika. Hatimaye bibi amefika nyumbani, chakula cha usiku kimetengenezwa vizuri, wako mezani wanakula, bibi anakula, anasifia chakula, Bazi anapika vizuri, unajua kupika kiukweli, chakula ni kitamu. Bazi naye anapokea sifa za mtoto mzuri, anajisifia naye mwenyewe, hakika mimi najua kupika, alafu napenda sana kupika. Bibi akamwambia sasa kwa nini usifungue mgahawa? Akasema kupika kwangu sio kazi, mimi na kazi zangu zingine, ila kupika ni hobby, yani napenda. Unajua kila mtu kuna kitu anapenda kufanya. Ukiacha kazi unayofanya lazima uwe na kitu ambacho unapenda sana kukifanya personal ukiwa nje ya kazi. Kwa hiyo bwana Bazi yeye kitu anachokipenda sana kukifanya akiwa nje ya kazi ni kupika. Anapenda sana kupika bwana Bazi. Kama mimi bwana Abdalla Kombo napenda sana kupika. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, lakini pia kuturn on notification kwa ajili ya kuweza kupata kazi mpya tunazo za kuzishusha hapa mara kwa mara. Baada ya kuwa chakula cha jioni sasa wametulia, kinachoendelea ni nini? Kinachoendelea hapa sasa ni kamdinye mdinye mwanzo mwisho. Wakati watu wanasogeleana kutaka kubadilishana lipsi, mara mlango umefunguliwa, dada kaingia. Dada kuingia tu inabidi sasa tena pozi limeisha. Bibi anakurupuka haraka haraka anakimbia, ngoja mimi inabidi niondoke nyumbani nishachelewa. Bibi alivyosimama alimkata jicho Aisha. Yaani alimkata jicho mpaka Aisha akawa anaogopa. Huyu dada mbona ananiangalia namna hii? Baadaye Mwamba baada ya kumsindikiza Aisha narudi nyumbani, dada akakaa na ndugu yake akamwambia, hivi ina maana unataka kuniambia ule msaada ulikuwa unaufanya, ulikuwa unafanya ule msaada kwa ajili ya kumpata huyu bibie, si ndio? Mwamba akamwambia, ule msaada niliamua tu kufanya, lakini ndio hivyo imetokea, mimi nimeshampenda sasa tena mimi nifanyaje? Bibi akamwambia, lakini si unajua wewe ni Mkristo alafu yeye ni Muislamu. Kiukweli mimi siafiki hilo swala. Yaani mimi siafiki kabisa. Yaani Mkristo na Muislamu, wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu. Wapi na wapi? Mwamba akamwambia, sikia nikwambie, Awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, awe Muhindi, awe Mchina, awe yani dhehebu lolote, Buddhist, sijui nini, mimi sijali hilo. Mimi ninachokijua nimempenda, basi niache, mimi nishampenda, kwa hiyo niache, ni mwanamke wangu. We haikuhusu, we jua maisha yako, endelea na wewe na kwako, tafuta ya kwako, mimi niache na maisha yangu. Baadaye Sofia anakuja nyumbani kwa Bezi, anakutana na dadake Bezi mlangoni. Bibi akamwambia, ehe, haya niambie una shida gani? Sofia akamwambia nimekuja kumuulizia kaka yako kama yupo. Akamwambia kaka yangu hayupo. Kaka yangu wewe wa nini kwanza? Alafu sikia nikwambie wewe. Kwanza wewe ni Muislamu, kaka yangu ni Mkristo. Hivyo nadhani nyewe mtaendana, eh? Hiyo wapi na wapi? Ushakuona wapi Mkristo na Muislamu akafunga ndoa? Wapi na wapi? Yaani mimi sikia nikwambie, mimi sikuhitaji kukuona hapa, usikanyage kuanzia leo. Yaani ukigeuka ukiacha ukiona ukigeuka kwenye lile geti pale, hakikisha hurudi tena humu ndani. Wewe ni Muislamu, kaka yangu ni Mkristo. Wapi na wapi Mkristo na Muislamu? Kwa hiyo wewe tafuta Muislamu mwenzako, alafu kaka yangu mwache atafute Mkristo mwenzake. Wewe unakuja hapo unajileta leta tu hapa. Mimi nilikuwa nawashangaa, mimi nilijua tu kaka yangu kujifanya anatoa msaada. Eti unakuja hapo unaomba msaada, kumbe ulikuwa unamtamani kaka yangu muda mrefu, eh? Lakini kaka yangu huwezi mpata. Hebu ondoka. Sasa kukuona hapa nyumbani kwetu. Bibi akashangaa, yamekuwa hayo tena. Mimi tena ndo naambiwa haya. Haya. Baadaye mwamba ikabidi sasa wasiliane na bibie. Bibie akamwambia, bana, sikia nikwambie, kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi sitaki kuwa na mazoea na wewe, sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Dada yako ameniambia wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Hivyo basi kwa namna moja ama nyingine mimi na wewe ni sawasawa na mbingu na ardhi. Kama unaweza kugusa mbingu basi unaweza kunifikia mimi. Lakini kama wewe upo ardhini kugusa mbingu ni changamoto, basi wewe baki ardhini, mimi niache na mbingu yangu. Kwa hivyo kila mmoja acheze anapochezaga. Kila mtu achinje, kila mtu acheze anapochezaga, kila mtu ashinde mechi zake. Mimi mechi zangu ni za juu, baba mechi zako za chini. Kwa hiyo wewe shinda mechi zako za chini, mimi siwezi tena kuendelea na wewe. Mwamba anarudi nyumbani, aliwasha moto na kuambia kwa dada yake. Yaani aliwaka kweli kweli. Kwa nini umemwambia Sofia kwamba mimi siwezi kuwa na mahusiano naye? Wewe kama nani? Wewe ni nani kuingilia maamuzi yangu mimi, kuingilia maisha yangu mimi? Mimi nimeamua kumpenda Sofia, haijalishi ni wa dini gani. Kama nimempenda, nimempenda mimi. Wewe unataka kumpenda wewe? Haya, huyo Mkristo ambaye unasema wewe Mkristo, si nilikuwa na Mkristo hapa? Kipi kilichotokea hapa alichokifanya? Sasa sikia nikwambie, nataka ukasafishe makosa yako wewe mwenyewe. Utoke hapa mguu wako, mguu mosi, mguu pili, mpaka kwa kina Sofi. Ukamwambie Sofi kwamba mimi dada yake na Bazi nimekuja kuomba msamaha kwa kile nilichokisema, kile nilichokifanya. La sivyo mimi na wewe hatutaelewana maisha humu ndani, tutakuwa tunagombana. Mama kati anamshika dada yake mkuku mkuku kumtoa nje ili aende kwa kina Sofi kuomba msamaha. Mwamba mchizi mara tumbo limeanza kumsumbua, mwamba kazima. Kadondoka chini kazima, sio na shida gani na sio ni pombe kali zishaanza kumkamata. Bidada anahangaika, anabidi achukue simu kumpigia daktari kwa ajili ya kujua afya ya kaka yake inaendeleaje. Ikabidi apelekwe hospitali. Kupelekwa hospitali, mwamba anarudi kutoka hospitali, mwamba bana anajua ameonekana kwamba figo zake zote zimefeli. Mwamba figo zote zimefeli. Kama figo zimefeli, mwamba anatakiwa afanyiwe operation kwa ajili ya kubadilishwa figo. Na kumtolea figo, hiyo ni changamoto nyingine. Inabidi ipatikane pesa ya kutosha kwa ajili ya mshikaji kwenda kubadilishiwa figo. Na hiyo figo yenyewe kuipata sasa ni kipengele. Nani atoe figo yake baba? Nigeria wanatoaga vidole. Watu hawatoi figo tu kule Nigeria. Ila vidole kule ukiambiwa unataka kidole mapema sana unakiacha tu. Milioni 5 milioni ngapi hizi za vidole tu? Watu wameziacha sana kule. Kwa hiyo mwamba hapa inabidi atafutiwe figo. Baadaye mchizi akarudi ndani, akamwita dada yake na kumwambia kwamba sikiza nikwambie kitu kimoja. Kiukweli maisha yangu kwa sasa hivi yashakuwa mafupi, kama unavyoweza kuniona naumwa figo. Figo ni maradhi ambayo kupata matibabu yake aidha ni mtu aliyejitolea kuamua kufa kwa ajili ya kunisaidia mimi, ama la mimi nife mwenyewe binafsi kwa maumivu yangu. Kwa hivyo nilikuwa naomba walau nimuone Sofia hata kwa siku hizi chache ambazo na survive mimi kwenye haya maisha. Kwa hiyo naomba uende kwa kina Sofi ukaombe msamaha kwa kile kilichotokea, kile ulichokifanya kwa Sofia, ukamwombe msamaha Sofia, na kwa ajili Sofia aweze kurudi hapa, mimi walau niweze kumuona Sofia, nafsi yangu ifarijike, hata nikifa nife nikiwa nina furaha.
Dada akakaa akawaza, akaona ni kweli familia yenyewe tumebaki wenyewe wawili, wazazi hawapo, hatuna ndugu mwingine yoyote, kaka yangu tena naye mwenyewe ndo huyu ni mgonjwa, inabidi nimsikilize tu kile anachokitaka, mimi siwezi kuamua tena mimi kama mimi. Bibi ikabidi aje mpaka kwa kina Sophie kuja kuomba msamaha na kuelezea hali ya kaka yake inavyoendelea kule nyumbani. Kaka yake ni mgonjwa, wa leo wa kesho, haifahamiki atapona vipi, figo yake imefeli kwa ajili ya kilichomkuta hapo katikati, mastress ya mapenzi, naye amekunywa mipombe mikali, figo zimefeli. Kiambiwa pombe sio chai, wanywaji pombe punguzeni, kunyweni kwa kipimo. Siwaambii muache kwa sababu familia yenyewe nayo ni kubwa, lazima tuwe na watu kama hao, lakini punguzeni, msinywe sana mkapitiliza, ina madhara. Ze pombe sio chai kaka. Basi bibi amekuja kwa ameongea na kina Sophie huku, ameomba msamaha, amebembeleza. Ikabidi aondoke zake nyumbani kwa ajili ya kuja kuendelea kumuuguza kaka yake. Sofia akaja kwa ajili ya kuja kumuona Bazi. Unavyojua tena mapenzi bwana, mtu akishapenda amependa. Sofia mwenyewe amempenda sana Bazi. Kwa hiyo ikabidi aje kwa ajili ya kuja kumwangalia, kumjulia hali. Dada yake Sophie bwana alikuja moto, alikuja aliwaka hapa kwa kina Bazi na kwambia nimekuja namtaka Sophie. Sofia yuko wapi? Yaani wewe ulikuja, wewe mdogo wangu alikuja hapa ukamfukuza kwa matusi na ukamwambia asikanyage kwenye hii nyumba. Leo hii tumekuja nyumbani kwetu sisi kuja kuomba msamaha na mdogo wangu amekuja hapa nyumbani kwenu tena na umempokea. Namtaka mdogo wangu tuondoke. Yaani nakwambia nimekuja kumchukua mdogo wangu tuondoke. Hapa mimi siondoki peke yangu. Sofia, shuka huku tuondoke nyumbani. Nimekuja hapa siondoki peke yangu, nimekufuata wewe. Haiwezekani wewe uendelee kukaa hapa kati watu wenyewe hawakutaki. Sofia, njoo tuondoke nyumbani. Sofia anamwambia nani? Mimi siendi nyumbani kiukweli. Dada wewe leo wakuniambia mimi niondoke hapa. Yaani mimi hapa nimekuja kwa Bazi. Wewe Bazi umjui? Eh? Bazi wewe umjui? Bazi ni mwanaume ambaye sio mtu baki. Ni mwanaume ambaye amekufanya wewe mpaka leo unaweza kuona. Amekupa macho wewe unaona. Tulikuwa tunatakiwa tukafanyia operation kwa ajili ya macho yako wewe uweze kupona, lakini tumehangaika mahospitali, tumehangaika makanisani, mamisikitini kuomba misaada. Hatukuwahi kupata msaada. Amekuja Bazi kwenye maisha yetu kwa kipindi kifupi tu. Leo unaona, unakuwa na nguvu ya kuja hapa kuniambia mimi niondoke nyumbani. Na hayo nguvu yote ya kuja hapa mpaka unapata nguvu ya kuona wewe kuja kufika hapa nyumbani ni kwa sababu yako yeye. Aliyekutolea hela wewe kukulipia hospitalini kwa ajili ya kwenda kufanyia operation ya kuwekewa macho, kuchuna macho yako yale yaliokuwa yameharibika kwa vile viputiputi. Leo unaniambia mimi niondoke hapa nimwache Bazi anaumwa. Kiukweli hicho kitu mimi dada siwezi. Siwezi sasa kuondoka. Bazi anashuka akamwambia Sophie, sikia nikwambie, huyo ni dada yako, hata iweje mimi nitabaki kuwa mtu baki na huyo ni dada yako. Kwa hiyo msikize dada yako kila anachokitaka. Kama anataka wewe kuondoka naye nyumbani, wewe nenda. Nenda na dada yako nyumbani. Mimi kwa sababu daktari ameshaniambia mimi figo zangu zimefeli, sina muda mrefu wa kuishi. Ninachokishukuru tu nimekuona na najua unanipenda, hivyo nakuomba msikize dada yako, usibishane na dada yako kwa sababu yangu mimi, msigombane ndugu kwa sababu yangu. Wewe nenda na dada yako, msikie dada yako, nenda naye nyumbani. Mambo mengine ataendelea tu, wala usijali, mimi nitapona kwa uwezo wa Mungu, hivyo usiwe na wasiwasi. Sophie nakwambia kila akiambiwa aondoke nyumbani, Sophie hataki, anamkumbatia Bazi. Mimi nabaki na Bazi, mimi siwezi kwenda, mimi bora kama Bazi anakufa, mimi bora mimi siondoke nyumbani. Dada anamvuta mkuku mkuku, akamtoa nduki nduki mdogo wake, wakaondoka nyumbani kwao. Kuondoka nyumbani, Sofia ameenda nyumbani, amelala tu usiku mmoja, kwani hata nyumbani kuna kalika, basi mwenyewe anaumwa, afu bibi ndo tayari tena kumtima kumoyo tena hapo. Bibi ameenda amelala tu usiku mmoja, huyu hapa amekuja asubuhi asubuhi kwa Bazi. Anambia mimi kweli siwezi kukaa mbali na wewe, hususan katika wakati kama huu ambao ni mgonjwa, unajua unahitaji uangalizi mkubwa, unahitaji msaada. Hivyo mimi nimekuja kama msaada wako wa karibu, ukiachana na dada yako inabidi na mimi pia niwepo. Hivyo nimekuja nimtaka na wewe hapa hapa, sitaondoka tena kurudi nyumbani wala nini. Na dada yangu pia nishaongea naye, hivyo dada amekubali, amenipa ruhusa ya mimi kuja kukuona hapa na kukuhudumia. Dada anaingia anamwambia kaka, dokta amekuja, yuko nje anatusubiri hapo sebuleni, twende tukaongea na dokta. Dokta amesema ana jambo la umuhimu, amekuja kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Wanashuka hapa chini wanamkuta dokta. Dokta anamwambia hatimaye Bazi, Mungu amesikia kilio chako, shida yako itakwisha kuanzia sasa hivi. Kaa wakati wa kula muda wote unaenda kufanyia operation. Bazi anashangaa, ina maana figo ishapatikana mara moja hii? Dokta anasema ndio. Je, hiyo figo ni shilingi ngapi? Dokta akamwambia hapana, figo hiyo hailipiwi. Aliyekuja kutoa figo ni mwanamke na amesema kwamba yeye atatoa figo bila gharama yoyote. Wa kutoa figo ni nani? Wa kutoa figo ni Zainab, dada yake na Sofia. Kwa Zainab alikuja ofisini kwangu, tukabidi tumpime, tulivyompima DNA zimematch. Kwa hivyo amejitolea, amesema kwamba yeye atatoa figo yake moja Kwa ajili ya kukupatia bwana wewe ili uendelee kusurvive kimaisha, uendelee kusurvive duniani. Kwa hiyo figo yake anajitolea ni bure. Hii sasa ndo ile tenda wema nenda zako. Bazi alimsaidia dada yake na Sophie bila kujua kitakachokuja kutokea mbeleni. Hatimaye malipo ya wema Mungu anakulipa hapa duniani. Aliyepewa macho yeye kaenda kutoa figo, aliyetoa pesa yeye kaenda kupewa figo. Haya sasa ngoma ni draw, wema tu wema. Hapo ukiambiwa sasa aliyekutendea mabaya usimlipe mabaya, lakini hapa aliyekutendea wema we mlipe wema, ila aliyetenda mabaya usimlipe mabaya, lakini anayetenda wema mlipe wema, kwa sababu wema haulipi kwa mabaya, lakini mabaya yanalipwa kwa wema. Kwa hiyo dada yake na Sophie ameamua kwenda kujitolea figo kwa ajili ya Bazi, lakini pia sio Bazi tu, ameamua kujitolea figo kwa ajili pia ya shemeji. Kwa hiyo amekuja hapa nyumbani baada ya kutoka kutoa figo, kufanyia operation, wote wawili ni wagonjwa, kila mmoja atamuuguza wake. Nadhani Sophie atamuuguza baba Mupenzi, alafu wifi mtu sasa dada yake na Bazi, yeye atamuuguza dada yake na Sophie. Kwa hiyo wawili wapenda nao wakaachwa hapa, waendelee kuyajenga wenyewe. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni ndoa. Sasa ndoa ni ya dini gani? Sasa tunaulizana, atakayeolewa hapa, anayeolewa ndo anayebadilisha dini au anayeoa ndo anayebadilisha dini? Lakini mimi ninachokijua tu ni kwamba ustazi au shekhe yule alienda kufungisha ndoa ya Bazi na Sophie alikuwa anaitwa shekhe mmoja kutoka Tanzania, anaitwa Abdillahi bin Kombo, ndio alienda kufungisha ndoa hiyo. Sasa kama alienda shehe, sijui hiyo ndoa itakuwa ni ya dini gani, kwa sababu alienda alikuwa ni shehe. Kama unahisi alienda kufungisha ndoa ni shehe na ndoa itakuwa ni ya dini gani, hiyo dini ambayo unahisi wewe ndio unaijua kwamba ndio iliyopo hapo, tukutane kwenye comment. Ila alifungisha ndoa ni shehe from Tanzania to Nigeria. Ndoa ya bwana Bazi na bibie Sofia. Hivyo basi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia ukishare itakuwa ni unyama zaidi. Ukiturn on notification bell kwa ajili ya kupata vigongo vipya na vikali kama hivi. Bye bye, ciao.